Jinsi ya kuharakisha mafanikio yako. Kwa mwanadamu yoyote yule wa kawaida, ni lazima siku zote huwa anatamani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ingawa hii ni shauku ya kila mtu, na ninaamini na wewe ni shauku yako pia. Swali kubwa ni kuwa kwa nini watu wengi maisha yao hayabadiliki? Nimeshawahi kukutana na watu wengi sana ambao kila siku wana mawazo mapya, tena ni mawazo mazuri sana. Ila tatizo lao huwa hawachukui hatua kabisa, hata kama wanajua wanachotakiwa kukifanya ili waweze kufanikiwa. Pengine hata wewe unaposikiliza leo una mawazo mengi sana tena makubwa ambayo yakifanikiwa basi utabadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa. Wakati tunauanza mwaka huu, nakumbuka jinsi ambavyo watu wangu wa karibu kila mmoja alikuwa amejiwekea malengo yake na jinsi ambavyo anataka mwaka huu uwe ni wa kubadilika kabisa. Kuna baadhi yao walijiwekea malengo kuwa mwaka huu lazima waache kazi mahali walipoajiriwa na waanze kujiajiri. Wako wengine walidhamiria kuanzisha biashara zao mpya. Wapo wengine walisema watajenga nyumba, na wengine pia waliweka malengo ya kuingia katika ndoa. Wengi wa wale ambao nimefanikiwa kuwauliza kwa sasa wanaonekana bado hawajaweza kufikia hata robo ya malengo yao, na wengine hawajaanza kabisa. Sina uhakika kwa upande wako. Je, malengo yako ya mwaka huu umeyafanikisha kwa kiwango gani hadi sasa? Jambo la kujiuliza ni kwa nini watu wengi hawafanikiwi katika kutekeleza mawazo yao. Ukweli ni kuwa pamoja na kila mtu kuwa na shauku ya mafanikio na kutimiza malengo yake, kuna mambo mawili ambayo ukiyafahamu na kuyafanyia kazi kuanzia leo utajitoa katika kundi ambalo kila mwaka huwa wanashindwa kufikia malengo yao. Kwanza kabisa, usijipe jibu la hapana kabla haujafanya. Miaka kadhaa iliyopita, mwandishi maarufu wa vitabu Dr. Myles Munroe kutoka nchini Bahamas aliwahi kushauriwa na rafiki yake amtafute mtu maarufu sana anaishi Marekani ili amwandikie neno la utangulizi katika kitabu chake kipya. Baada ya kuambiwa hivyo, jibu lake Dr. Myles likawa, hata nikimuomba hatakubali kwa sababu hanifahamu kabisa. Rafiki yake akamwambia, usijiambie hapana kabla haujajaribu kufanya. Cha ajabu ni kuwa baada ya kumuomba mtu huyo alikubaliwa bila tatizo lolote ndani ya muda mfupi sana. Nimekutana na watu wengi sana ambao mawazo yao yanahitaji msaada wa mtu, kampuni, taasisi fulani ili waweze kupiga hatua ya mbele zaidi. Cha ajabu nikiwauliza kwa nini hawajachukua hatua, huwa wanasema najua tu hatakubali hata nikimwambia. Kuna watu wengi sana ambao ndoto zao zimeshindwa kufanikiwa na malengo yao yameishiwa njiani kwa sababu tu wamejipa majibu ya kutokuwezekana kabla hata hawajajaribu kufanya. Ili ufanikiwe maishani, usiwe mtu wa kujipa jibu la hapana kabla hujajaribu. Utashangaa sana mambo mengi na watu wengi ambao unadhani watakwambia hapana, siku ukija kuwashirikisha wanakubali ama wanakuunganisha mahali sahihi pa kukusaidia kufanikiwa. Je, kuna wazo umeshawahi kuwa nalo katika maisha yako lakini umeshindwa kulifanyia kazi kwa sababu kila wakati ukifikiria unajipa jibu la hapana na kwamba haitawezekana? Kuna biashara ambayo umeshawahi kuifikiria kuifanya mwaka huu lakini kila wakati ukifikiria huwa unajipa jibu la kwamba haitawezekana? Au kuna mtu umetamani kumpigia simu ama kuonana naye tangu muda mrefu kwa ajili ya kukusaidia katika jambo fulani kwenye maisha yako, lakini kila wakati ukifikiria unaogopa kuwa atakataa? Watu wengi sana wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha kwa tabia ya kujipa jibu la hapana na kuogopa kukataliwa kabla hawajajaribu. Ili ufanikiwe ni lazima uwe tayari kuchukua hatua na kamwe usijipe jibu la hapana. Leo chukua hatua kuelekea katika kufanyia kazi mipango yako. Mpigie simu unahitaji akusaidie, nenda ofisini kwake au andika barua pepe na kadhalika. Chukua hatua bila uoga na wewe utashangaa. Mambo mengine ni kama milango inayofunguka yenyewe, automatic door, huwa haifunguki hadi uisogelee. Mambo makubwa kwenye maisha huwa hayaji kwa sababu tunayasubiria, bali yanakuja kwa sababu tunayafuata. Jambo la pili, tumia ulicho nacho. Kuna watu wengi sana huwa wanachelewa kufanikiwa kwa sababu mara zote huwa wanajiona hawana vya kutosha kufanya walichokusudia. Wengine watakwambia elimu yao ni ndogo, wengine watakwambia mtaji wao ni mdogo, na wengine watasema uzoefu wao ni mdogo, ili mradi tu wanaona bado hawajajitosheleza kufanya kile wanachotamani katika maisha yao. Mara nyingi watu wa namna hii huwa wanajifariji kuwa wataanza kesho watakapokuwa wamepata vyote wanavyohitaji. Ila cha kushangaza ni kuwa hata kesho ikifika wanajikuta wanasubiria kesho nyingine, kwa sababu kesho huwa haifiki. Ukweli ni kuwa wanaosubiria kesho kukamilisha jambo fulani huwa hawafanikiwi kabisa. Badala ya kusubiria kesho ifike utakapokuwa umekamilisha kila unachotaka, na kushauri anza na hatua iliyoko katika uwezo wako kwa leo, wakati unaendelea kutumainia Ifikie hatua ambayo iko juu ya uwezo wako kwa kesho. Kuna kanuni katika kuelekea mafanikio inaitwa kanuni ya kulimbikiza nguvu. Kanuni hii inazungumzia nguvu ya mkusanyiko wa mambo mengi unayoyafanya ili kutimiza jambo fulani. Mfano rahisi ni pale unapoamua kuvunja ukuta kwa kutumia nyundo yako. Unaweza ukapiga sana hadi nyundo ya 200 ndio ukuta ukaanguka. Lakini swali ni je, ni nguvu ya nyundo ya 200 ndio iliyoangusha ukuta? Hapana. Ukuta umeanguka sio kwa nyundo moja ya mwisho, bali kwa mkusanyiko wa kila pigo la nyundo ulilopiga, hata kama lilikuwa halionyeshi dalili yote ile. Katika safari ya mafanikio ndivyo ilivyo. Kila unachokifanya kuelekea mwelekeo wa ndoto yako kina faida. Siku inakuja ambapo utashangaa ghafla ukuta umeanguka, umepata kile unachotaka. Watu wote waliofanikiwa hakuna alianza na vingi ama alianza juu, walianza na kidogo walivyo navyo na walianzia pale walipo. Leo orodhesha mambo ambayo unatakiwa kuyafanya katika kuchukua hatua kuelekea mafanikio yako. Usikubali kuwa mtu unayesubiria vingi ili uanze kufanya. Anza na kidogo ulicho nacho. See you at the top.